Hivi bado unahangaika umpeleke mwanao shule gani ili apate elimu bora inayokidhi viwango? Ondoa shaka, ni Hagafilo Secondary School. Mlete mwanao apate elimu inayostahili. Hawa ni baadhi ya wazazi waliowapeleka watoto wao Hagafilo Secondary School. Hebu tuwasikie.
Nimeamua kumleta mwanangu hapa Hagafilo Sekondari kutokana na historia ya matokeo ya mitihani, ina ufaulu mzuri sana.
Lakini hakuna mwanafunzi aliyewahi kupata daraja la sifuri tangu shule ianze. Vile vile, mazingira ya kufundishia kwa nadharia na vitendo pamoja na mabweni ya kulalia wanafunzi ni mazuri sana.
Kuna viwanja vya michezo vya kila aina, ada zao ni nafuu sana, zinalipwa kwa awamu.
Kuna walimu wa kutosha wa masomo yote wenye uzoefu wa kutosha.
Shule iko karibu sana na mjini, kuna ulinzi wa uhakika kwa usalama wa mwanangu.
Tunatoa elimu kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Unasubiri nini? Mlete mwanao Hagafilo Sekondari iliyoko Njombe mjini. Hagafilo Sekondari tunazo nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza, cha tatu mpaka kidato cha tano, au tupigie simu namba 0758 39 62 02. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ndio urithi pekee.
Wakizungumza wananchi hao ambao tangu kuasisiwa kwa kijiji hicho wamekuwa wahanga wa kutumia taa za mafuta, vibatari, na wale wenye uwezo ndio wanatumia umeme wa sola, ili hali baadhi ya vijiji vya kata hiyo vimeshapatiwa huduma hiyo na kuamini kwamba siku moja watafikiwa na huduma hiyo ya umeme.
Sasa hivi tunapoongea huku sisi nguzo tunauza tunapeleka huko, ila cha ajabu na sisi hapa hatuna umeme. Kwa nini tunakuwa hatuna umeme na wakati kati ya Iwungilo na wakati nguzo tunazalisha sisi wenyewe? Alafu leo mnasema barabara zinavyokuja kuchukua uchumi ukue, tunapanda vitu uchumi ukue, barabara, miundombinu ya barabara ni mibovu, nayo ni changamoto.
Muda mrefu ukiahidiwa kwamba utakuja ili uweze kusaidia uchumi kiujumla, lakini bado tunaahidiwa, sababu sasa hivi tunahitaji miundombinu ya umeme iweze kuleta maendeleo. Hasa zaidi hapa kijijini kuna taasisi nyingi zinafanya kazi, na kipekee kuna watu wanahitaji kuwa na maendeleo kama mashine za kusaga. Zipo mashine ambazo zimesimama haziwezi kuendelea kufanya kazi kwa sababu ya nishati.
Aidha, wananchi hao wameongeza kuwa licha ya uzalishaji na usafirishaji wa nguzo hizo za umeme kushindwa kuwanufaisha kwa kupata huduma hiyo muhimu, wamebaki kuwa wahanga wa kuharibiwa miundombinu ya barabara kutokana na magari mengi yanayobeba nguzo hizo kutoendana na uzani wa barabara.
Tuna uhakika kabisa wa kwamba zaidi ya miezi 3 huko mbele hii barabara itakatika, kwa sababu tuna magari makubwa yanapita, ijapo yanachukua mazao yetu, lakini yanaharibu kwa kiasi kikubwa.
Yeye huwa anaahidi kwamba hicho kipande ambacho kimerukwa, bajeti ilikuwa imefika mahali imeisha katika kilomita 8, lakini hizo kilomita 3 ambazo tunawaahidi kwa mwaka huu 2021 tutaitengeneza, lakini umekwisha 2021 haijatengenezwa mpaka saa hizi. Barabara zimefika mahali magari yanashindwa kupita. Ni ahadi tu tunazopewa, lakini utekelezaji haupo.
Kwa upande wao, Joseph Mnyamba, mwenyekiti wa kijiji hicho, amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo ambayo imeonekana kuwakatisha tamaa wananchi kukimbilia shughuli za kiuchumi zinazotumia nishati ya umeme, huku Geoffrey Mhando, diwani wa kata ya Iwungilo, akisema tayari serikali imeshaanza taratibu za kupeleka umeme katika vijiji vyote vya kata hiyo mpaka kufikia Disemba mwaka huu.
Kereketwa sana na hicho kitu, na pia wana uwio wa kuwa wangepata umeme wangeweza kufanya kazi nyingi za maendeleo zaidi ya pale walipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakitaka sana, lakini bado mapokeo ya idara husika au taasisi husika, mapokeo yamekuwa ni kiwango cha chini. Ushauri wangu serikali ifike mahala iangalie, siasa ni ya wachache, lakini maendeleo ni ya taifa zima. Kwa hiyo wasibezi sana mapungufu ya ukosefu wa watu wa siasa, au kuna baadhi ya vikundi vipo kwenye eneo lile vya kisiasa, waangalie maendeleo ya nchi, kwa sababu wananchi wanapokuwa na maendeleo ndivyo kufaidika kwa serikali yetu kiuchumi.
Nimekuwa nikiwasiliana na watu wa REA kwa maana ya vijiji hivi viwili vilivyobaki, lakini vijiji vingine viwili tayari umeme umeshawashwa. Hiki kijiji cha Ngalanga tulipo hapa sasa, mkandarasi anaendelea na shughuli kama kawaida, lakini pia akitoka kumaliza hapa ataingia tena Katika kijiji cha Iwungilo.
Kutoka katika kijiji cha Iwungilo, kata ya Iwungilo hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.
Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.